Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Mapinduzi Cup ambayo ina mvuto mkubwa sana msimu huu wa 2023-24, vilabu vyetu viwili vikubwa Simba Yanga vikitaka au vikihitaji kombe hili lirudi Tanzania bara baada ya msimu uliopita tukiona likibaki visiwani Zanzibar. Mbali na hapo, Azam wameendelea kutoa dozi zaidi. Mbali na hapo, Singida Big Stars pia wameendelea kutoa dozi zaidi kuweza kutengeneza ile taswira kwamba sisi ni bora, sisi ni wakubwa. Na tutambua msimu uliopita tuliona Kazadi akifanya makubwa sana pale uwanja wa Amani ambao sasa hivi unaitwa New Amaan Complex. Mbali na hapo pia vilabu vya Tanzania visiwani au kule visiwani Zanzibar vikiwa nao vinajitutumua kuweza kuhakikisha kombe hili linabaki pale visiwani Zanzibar. Tunaenda kuongelea michezo ya Simba na Yanga ambayo wamecheza pale New Amaan Complex, tukiangazia upande wa Dar es Salaam Young Africans ambaye jana kama alitaka kuvutwa shati hivi na timu kutokea pale Sudan ambayo inaitwa Jamus, lakini pia tunaona upande wa Simba Sports Club leo wakivaana na Singida Big Stars. Tunaweza kusema ni mechi ambayo msimu huu tumeona tangu ambapo unaanza kwenye kombe la Ngao ya Jamii washakutana na Singida Fountain Gate FC waliondolewa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni mechi kama ambayo ya kisasi, mechi ambayo kila mmoja akitaka kuonekana yeye ni mbabe kwa upande wake, ambayo inapigwa leo. Lakini pia tutaangazia upande wa Dar es Salaam Young Africans, kundi lao wao limekaa vipi. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Kila kitu kipo under control, kila kitu kiko vizuri. Yes, Clinton Epimac, tunaona Mapinduzi Cup ikiwa imenoga sana, vilabu vyetu viwili Simba Yanga vikubwa kutoka hapa Tanzania bara vikiwa vinataka kuhakikisha watengeneza heshima.
Kabisa.
Mbali na hapo, Singida Fountain Gate FC na Azam FC wakiwa wanataka kuhakikisha nao wanaleta heshima Tanzania bara, na visiwani nao wamekomaa, wanataka kombe libaki kule.
Kabisa.
Kutokana na msimu uliopita tuliona Mlandege wao ndio ambao bingwa mtetezi mpaka hivi sasa, na yuko kundi moja na Simba Sports Club, sio na Azam, yes, yeye akiwa nafasi ya pili.
Na Azam. Kabisa.
Tuanze kundi la Yanga ambapo Yanga mpaka sasa amecheza michezo miwili, ana alama 6 akiwa anafuatiwa na KVZ ambaye ana alama 4, lakini pia tunamuona Jamusi akiwa na pointi 1, mechi ya kwanza ametoa draw, na Jamhuri akiwa hana pointi hata moja.
Kabisa.
Kundi unalionaje? Lakini pia Dar es Salaam Young Africans ilivyoenda visiwani Zanzibar, aina ya timu yao, aina ya mchezo, unalionaje hili kundi?
Yes, kwanza Babu Ali, kitu ambacho nimekipenda Mapinduzi waga ni kitu ambacho ni special zaidi. Huenda labda watu wengi waga hawakitazami kwa jicho la tatu, lakini kama mimi mwana michezo, mwanahabari, lazima niweze kulitazama kwa jicho la tatu. Kitu ambacho ni tofauti na Tanzania bara kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Tumeona katika mechi zote pale katika dimba la New Amani Complex, mashabiki wa Simba na Yanga wanashirikiana kwa pamoja, yani wanaungana kwenye majukwaa.
New Amani Complex, yes.
Lakini ukija Tanzania bara huku. Hata kama mechi inakwenda kucheza Mkwakwani au hata kama inakwenda kuchezwa Kigoma, lazima majukwaa yatagawana.
Yes.
Moja la Simba, moja la Yanga. Kwa kitu kizuri ambacho kwanza nimekipenda kwenye Mapinduzi Cup ni mashabiki wa Simba na Yanga kuungana kwenye majukwaa na kushirikiana kwa pamoja, Babu Ali. Lakini tukirudi kwenye swali lako kwa namna Young Africans ambao mpaka hivi sasa wameshakwisha kucheza michezo yao miwili, wamejikusanyia alama 6 kwenye msimamo, wakishika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wao.
Ndio. Ndio.
Katika mechi zote performance nzuri kwa upande wao, namna ambavyo wamecheza, japo kama ambavyo tunafahamu Yanga sio from Coco, kuna baadhi ya wachezaji wengi zaidi ambao wapo kwenye vikosi vya timu za taifa, lakini wengine ambao wanaanzaga kwenye kikosi cha kwanza hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini mwalimu hakuweza kuwa na mipango nao katika michezo miwili ambayo ashakwisha kucheza. Tunaona kama kina Zouzoua Pacome hawapo, tunaona kama kina Aucho Kwasiao Lomalisa hawakucheza katika michezo hii miwili ambayo Young Africans washakwisha kucheza.
Yes. Kwasi yao. Ndio.
Gamondi ameamua kuweza kutoa fursa kwa wachezaji ambao waga wanapata nafasi mara chache chache, lakini pia kuwapa nafasi vijana ambao wapo Yanga B nao kuprove uwezo wao, kuonesha namna gani ambavyo wamebarikiwa kuwa na vipaji. Kwa katika mchezo wa kwanza Young Africans waliweza kupata alama 3 na ushindi mnono wa bao 5. Ni jambo zuri ambalo limewapa nguvu kuelekea katika mchezo wa pili ambao amecheza na Jamus.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nilikiona katika mchezo wa kwanza ni tofauti na katika mchezo wa pili. Team selection iliweza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Wachezaji ambao walipewa fursa katika mchezo wa kwanza wamalize, na kuna wachezaji ambao walianza kikosi cha kwanza na hawakumaliza dakika 90 za mchezo wa kwanza, lakini katika mchezo wa pili wamepewa fursa ya kuweza kumaliza kama kina Clement Mzize, namna ambavyo wamecheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona Master Gamondi anajaribu kuweza kufanya team selection kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Na Jamus kwa kiasi kikubwa aliweza kuonesha upinzani mkubwa, maana tunaona kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza Young Africans, Jamus waliweza kupata bao ambao ilikuwa ni offside, lakini unaona walishafika kwenye lango la Young Africans na walishatengeneza madhara. Kwa hiyo Jamus walikuwa wanacheza kimkakati zaidi, waliwaachia Young Africans mpira wawe nao, lakini wao walikuwa wako imara zaidi kwenye counter attack na kwenda kupeleka madhara kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini so far dakika za mwishoni Kibabage anakwenda kuwapa furaha wananchi kwa kuweza kuwapatia bao ambalo limepeleka alama 3 kwa upande wa Young Africans dakika za mwishoni. Kwa upande wangu Young Africans tangu anaanza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, performance yao ni nzuri zaidi. Kwenye kila maeneo wamekuwa bora zaidi kwenye namna ambavyo statistics ziko upande wao zaidi, namna ambavyo wanapiga mashuti mengi zaidi, namna ambavyo wanapossess katika michezo miwili yote, wao ndio wanaongoza kwa possession. Katika mchezo wa pili wao wana asilimia 60 dhidi ya asilimia 40 ya Jamus. Katika mchezo wa kwanza wao wana asilimia takribani kama 69 hivi kwa upande wa Jamhuri wakiwa kama na asilimia 21. Kwa hiyo naangalia Young Africans walikuwa na 79 kwa 21. Unaangalia ubora ulikuwa utofauti wa namna gani. Kwa hiyo so far Young Africans wana timu bora zaidi kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup, lakini bado kuna nyakati ambao Young Africans bundi ambaye anatanda kwenye safu ya ushambuliaji kuweza kupatikana mabao mengi zaidi, ndio katoka kwenye ligi kuu wameenda naye mpaka kwenye michuano ya Mapinduzi. Wanatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini kuweza kuzitumia zile nafasi kuweza kuzibadilisha kuwa magoli kwao ni changamoto. Kwa hiyo na imani kocha Masa Gamondi anaweza kulitazama kuelekea katika michezo ijayo, maana baada ya akiweza kumaliza katika hatua ya makundi, tunafahamu kabisa hatua ya robo finali inafuata, na namna ambavyo unazidi kusonga mbele kwenye mashindano ndivyo unavyozidi kuweza kukutana na timu bora zaidi ambazo zinaweza kukupa changamoto. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, Shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.